اللهم وفق بلطفك نيتي، وصحح بما عندك يقيني، واستصلح بقدرتك ما فسد مني. اللهم صل على محمد وآله، واكفني ما يشغلني الاهتمام به، واستعملني بما تسألني غدا عنه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله وبلغ بإيماني أكمل الإيمان واجعل يقيني أفضل اليقين وانته بنيتي إلى أحسن نيات. Maneno haya ni mwendelezo wa tafsiri ya dua makarimil akhlaq, moja ya adhiya, moja ya maombi yaliyopokewa kutoka kwa mjukuu wa Mtume, mtoto wa Mtume, mmoja katika viongozi wa Ahlul Bait, Al-Imamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu akatupa tawfik ya kuweza kuyatafsiri maneno yake mpaka kipengele hiki cha wantah biniyati ila ahsani niyat. Mungu, naomba nia yangu uifanye nia nzuri, bali sio nia nzuri, bali nia nzuri zaidi. Kulingana na maswali mengi tuliyokuwa nayo, nimependelea kwamba tuanze kujibu maswali, na kama muda utakuwepo kwa siku ya leo ndiyo tuendelee na darsa yetu, lakini kwanza nianze kujibu maswali. Swali linasema kwamba nadhani litakuwa sababu yake ni swali la ndugu yetu jana alipouliza kuhusiana na kumuoa binti ambaye amefanya zinaa au mwanamke aliyefanya zinaa, vipi unaweza kumuoa? Sasa kuna swali hapa la kwamba je, ikiwa mwanamme anatangaza kuwa yeye amezini na mwanamke na mwanamke huyo akaulizwa akakanusha, je, hukumu yake ni nini? Toba, ni kama nilivyosema, katika sheria za Uislamu kitendo cha zinaa hakithibiti kwa hakimu shar'i, kwa kadhi au kwa chifu kadhi, na kuwajibika adhabu ya zinaa mpaka watakapolishuhudia hilo watu wanne, mpaka watakapolishuhudia hilo watu wanne. Kwa hivyo watu wanne washuhudie tendo lile kufanyika na wameona kwa macho yao mawili kwamba lile jambo limetendeka. Sheria ya Uislamu haikubali kusimamisha had, kutoa adhabu kama zinaa ya mtu imethibitishwa ni watu chini ya wanne. Na nimetoa mfano jana kwamba kama watu watatu Watasema kwamba tumemuona fulani akizini. Mwenyezi Mungu inshallah tuepushe na kitendo kibaya cha zinaa. Tumemuona fulani akizini. Shahidi wa nne akaja akasema kwamba la, mimi nimemuona yule bwana amevaa kikoi anatoka chumbani kwa yule mwanamke. Sheria ya Kiislamu, hawa watu watatu walioshuhudia zinaa lazima watandikwe viboko 80 jalda, kwa sababu ni waongo, wamemzuilia muumini zinaa. Kwa hivyo mpaka kuthibiti zinaa kwamba fulani amezini, lazima wapatikane mashuhada wanne walioona kitendo, sio waliomuona fulani amekaa, nilimuona wamekaa chumbani faragha. Utatandikwa bakora. Kwa hiyo hili la kwanza muhimu. Na hili masala haya ni masala makubwa. Unajua hizi adhabu za Mungu, hizi adhabu Mungu alizozileta, yani Mungu hataki hivi vitendo vitokee. Mungu hataki hivi vitendo vifanyeje? Hivi vitendo vitokee. Mungu hataki vitokee hivi vitendo. Sasa Mungu anachofanya nini? Mungu ameleta adhabu kali. Alafu alipoleta adhabu kali akaweka na vigezo kwamba ni vigumu mpaka mtu kufikia kwenye lile jambo. Sijui mnanielewa vizuri eh? Na hii ni falsafa moja muhimu sana, kwamba mtu anaweza kuwaulizeni inakuwaje kuwaje mtu apigwe mawe? Mbona ni adhabu ya kutisha sana? Yaani ukatili wa hali ya juu. Mmekwenda mmemchimbia mtu shimo mpaka kwenye kiuno, alafu mnaanza kumpiga mawe. Tena sio mawe makubwa, mawe ya wastani wastani, mpaka afe. Au kukamatwa mtu alafu akajelediwa mijeledi 100, miata jalda. Ni nyingi sana Sheikh. Hiyo ni adhabu, yani sio kufanyiwa mtu. Falsafa yake kubwa ni nini? Falsafa yake kubwa ni kwamba jambo hili lisifanywe. Sasa Mungu hakuacha tulisifanywe, la. Mungu akataka jamii ilelewe, ifikie mahala haifanyi. Sasa jamii ikilelewa vizuri Kiislamu, hakuna mtu atafanya zinaa, kwa sababu vishawishi vyote vya zinaa vitakuwa vimefanyaje? Vimedhibitiwa. Sasa kwa nini mtu akapigwe mawe? Sasa sheria hizi zimeletwa, lakini kufanyiwa kwake kazi ni baada, na ndiyo maana zikawekewa vigezo kwamba ikipatikana shaka yoyote hairuhusiwi sheria kufanyika. Tunasoma katika misingi ya usul, miongoni mwa kaida za kifiqhi zinasema kwamba wakati wowote kutakapopatikana shaka, basi haruhusiwi mtu kupigwa hadi, kuwekwa sheria, kupigwa hadi. Tudra'ul hududu fi shubuhat, sehemu yoyote ambayo ina shaka hairuhusiwi mtu kupigwa hadi. Na ndiyo maana angalia, mwanamke mmoja alipokwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallahi zanait, ya Rasulallahi nimezini, naomba unitwaharishe. Mtume alija alifanyaje? Alimwambia, wewe umechanganyikiwa, wewe labda mushtabi, labda hujajielewa vizuri. Ya Rasulullah, nimezini, nitwaharishe. Mtume akamwambia, la, hebu fikiria kwa makini bwana. Mara ya pili, ya Rasulullah, nimefanya zinaa, naomba nitwaharishe. Mtume akamwangalia kando kwanza, akamwambia, bwana, hebu fikiria kwa makini, huenda wewe umetatizika. Mara ya tatu Mtume akaangalia kando kama la, hebu fikiria kwa makini kwanza. Mpaka mara ya nne ndiyo Mtume akakubali. Na ndiyo maana unapata kwamba waliopigwa mawe wakati wa Mtume walikuwa wachache, wanahesabika kwa idadi ya vidole. Kwa nini? Kwa sababu jamii kwanza ilelewe, alafu ndiyo sheria ya Kiislamu ije. Sio kama wakata suruali katika mapambano yao, wakikaa mtaa tu Mtaa huu wao ndio wengi wanasema tayari hii ni serikali ya Kiislamu, tunahukumiana Kiislamu. Sheikh, la, mnahukumiana Kiislamu. Je, benki zenu za Kiislamu? Sasa mnakuwa Kiislamu vipi? Kwa hiyo nukta muhimu. Ama nukta ya pili muhimu ni kwamba nitakapothibitisha au atakapothibitisha mtu yeye mwenyewe kwa mdomo wake ya kwamba amefanya zinaa, naam, haya maneno yanakubaliwa kwa sababu ni yeye mwenyewe amekiri. Kwa hivyo katika sehemu ya swali, kama mtu atasema yeye amezini na mwanamke fulani, mwanamke akapinga hajazini, hatutokuwa na sheria ya kusimamisha hadi, sababu nani amemuona amezini? Nani amemuona amezini? Huenda huyu mwanamume anataka tu huyu akauawe. Hayo ni mambo yanawezekana. Swali letu la pili, je, nitatumia njia gani ili kumpata mzinifu wakati kupeleleza ni haramu? Ndiyo, kupeleleza ni haramu. Wewe unatafuta mzinifu wa nini? Watu wana mambo yao, watu wana shughuli zao. Wewe unasema unatafuta mtu mzinifu ili umfanyeje? Sheria ya Uislamu, wala tajassasu, wala msipeleleze, msitafute aibu za watu. Watu wenyewe wamejificha, wanakunywa pombe yao vyumbani. Baba, yanakuhusu nini wewe kwenda kuwapeleleza? Uislamu haumuhesabu mtu akiwa chumbani kwake. Chumbani kwako kunywa pombe yako, chumbani kwako fanya maasia yako. Serikali ya Kiislamu inaangalia nje. Usije ukanywa pombe nje, usije ukafanya zinaa nje, lakini huko ndani hayo ni yako wewe na nani? Na Mungu wako. Na ndiyo maana khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab siku moja usiku anatembea, akasikia ndani kuna watu wananong'ona nong'ona, akaona ngoja nikaangalia wanakunywa pombe tu lazima hao. Umar akafanyaje? Kulikuwa na ukuta, akaparamia, kaparamia mpaka akafika, akaingia ndani. Alipoingia akamwambia, he, leo nimewakamata nyinyi, kumbe mnakunywa pombe, mmewapata kabisa. Basi wale wakawa wana hikma kubwa sana, wakamwambia Amir al-Mu'minin, kweli umeingia umetupata tunakunywa pombe, lakini hili ni kosa moja. Lakini unajua makosa uliyofanya wewe, wewe umefanya kosa zaidi ya moja. Haya, kosa gani? Kosa la kwanza, Mungu amesema wala tajassasu, msipelelezane. Wewe umepeleleza mpaka umeingia ndani. Hilo kosa la kwanza. Kosa la pili, Mungu amesema idha dakhaltum buyutan, mtakapoingia nyumbani kwa mtu, fasallimu ala ahliha, mgonge mlango, mtake idhni, si ndio? Kwanza mgonge mlango, alafu pili mtake idhni, sawa sawa. Kwa hiyo akamtoa makosa. Umar akakubali, kweli nimefanya makosa, na akawaacha, kwa sababu sheria haimruhusu awachukue kwenda kumwadhibu. Kwa hivyo Uislamu hautaki kupelelezana, mumtafute mtu makosa aliyoyafanya. Taban, tunaposema kupeleleza ni haya mambo ya kawaida, ama katika masala ya usalama, sawa sawa, Masala ya usalama wa jamii, masala ya usalama wa nchi, kumpeleka mtu kwa ajili ya kupeleleza ni jambo zuri, wala si jambo baya. Swali letu la tatu ni swali linasema, assalamu alaikum Sheikh, swali langu ni kwamba sasa hivi maimamu hawapo, ila hawapo. Moja, kuongoza jihadi. Je, shekhe, sasa hivi tunaye wilayatul faqih, naweza au anaweza kutuongoza katika jihadi na watu wakachukua ngawira? Asante, nashukuru kwa swali zuri. Baadhi ya watu waliopinga wilayatul faqih, utawala wa mwana wa zuoni, tunakusudia kusema wilayatul faqih kwamba Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali wakati wa mitume wote waliokuwepo katika zama zao, kulikuwa na mtume mmoja, yeye ndio alikuwa mkuu, yeye ndio alikuwa mkuu, yeye ndio alikuwa mwenye kitabu, yeye ndio alikuwa msemaji. Kwa mfano, kipindi cha Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, kipindi cha baba yetu Ibrahim, Ibrahim alikuwa mtume. Ibrahim akamzaa Ishaq, Ishaq naye alikuwa mtume, akamzaa na Ismail, Ismail naye vile vile alikuwa mtume. Kwa hiyo kipindi cha Nabii Ibrahim kwa uchache kulikuwa na mitume watatu haraka haraka. Mitume hawa wote walikuwa mitume, lakini aliyekuwa msemaji wa mwisho na mzungumzaji wa mwisho, kwa ibara nyingine aliyekuwa qaid, aliyekuwa kiongozi, alikuwa ni nani? Alikuwa Nabii Ibrahim. Kwa hivyo kipindi cha mitume wa Mungu, kama kulikuwa na mtume zaidi ya mmoja, msemaji rasmi alikuwa mtume mmoja. Na msemaji mmoja au mtume mmoja kuwa ndio msemaji rasmi haikuondoa roli ya mitume wengine. Naomba muhafidhi haya maneno, ni maneno muhimu sana nayazungumza, yatakusaidia kwenye wilayatul faqih. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo kichwa kilikuwa hiki kimoja. Hicho ni kipindi cha Ibrahim. Ukija kipindi cha mjukuu wa Ibrahim, Yaqub, Ishaka akamzaa nani? Akamzaa Yaqub. Kwa hiyo kuna kipindi Ishaka alikuwa ni mtume na ni mzima, na wakati huo huo Yusuf ni mtume na ni mzima, na wakati huo huo Binyamin ni mtume na ni mzima. Kwa hiyo kipindi cha Nabii Yaqub kwa haraka haraka kulikuwa na mitume wangapi? Watatu. Msemaji alikuwa mtume nani? Mtume Yaqubu peke yake. Asaondoka kwa Yaqub na kuleta moja kwa moja mpaka kipindi cha Ibrahim alikuwepo na Lut. Sawa sawa, eh? Alikuwepo na Lut. Sasa njoo zako mpaka kipindi cha Musa. Kipindi cha Musa walikuwepo mitume watatu. Alikuwepo Musa, alikuwepo Harun, alikuwepo Shuaib. Lakini msemaji, mzungumzaji wa mwisho alikuwa ni nani? Ni Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina, khususan hujjatu qaimi ali Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Mzungumzaji alikuwa mmoja tu. Na hivyo hivyo kipindi cha Isa, kipindi cha Yahya, yuko na Zakaria, mpaka mitume wakamalizika, akaja mtume wa mwisho Muhammad. Muhammad alipokuwepo alikuwa yeye ndiyo mtume peke yake, sawa sawa. Lakini kipindi cha mtume kulikuwa na watu wa aina mbili. Kipindi cha mtume walikuwepo warithi wake, mawasii wake, makhalifa wake, maimamu wake. Wangapi? Watatu. Kipindi cha mtume alikuwepo mtume mwenyewe, khalifa wake Ali ibn Abi Talib alikuwepo, khalifa wa Ali Hasan alikuwepo, khalifa wa Hasan Hussein alikuwepo. Kwa hiyo kipindi cha mtume alikuwepo mtume na mawasii wangapi? Mawasii watatu. Lakini msemaji rasmi na head na leader walikuwa ni wangapi? Ni mmoja ambaye ni nani? Ni Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Zaidi ya hivyo, Mtume alikuwa vile vile ana akina nani? Mtume vile vile alikuwa na magavana wake. Makka alimpeleka mtu kama gavana wake, Yaman akampeleka mtu kama gavana wake, Bahrain akampeleka mtu kama gavana wake, sehemu tofauti akatuma magavana. Lakini magavana je, walikuwa wasemaji wa mwisho? La, msemaji wa mwisho alikuwa ni yeye mwenyewe Mtume. Kwa hiyo ukianza Adam mpaka ukija kwa Sayyiduna Muhammad utapata kwamba Waislamu walikuwa na msemaji huyu mmoja. Mtume alipoondoka duniani, mkoba huu akawaachia makhalifa na maimamu 12, kwamba kila mmoja katika zama zake awe yeye ndiyo msemaji. Mtume akaondoka duniani, Ali akatawala kiti chake. Wakawepo maimamu watatu kipindi cha Ali. Ali alikuwepo, Hasani alikuwepo, Huseini alikuwepo, lakini kiongozi na msemaji alikuwa ni wangapi? Ni mmoja tu, ambaye ni nani? Aliyun, Ali, Ali, wama adraka man huwa Ali. Alikuwa ni Ali peke yake ndio msemaji. Kipindi cha Al-Imamu Al-Hasan alikuwepo Al-Imamu Al-Hasan, alikuwepo Al-Imamu Al-Husain, alikuwepo Al-Imamu Zainul Abidin, lakini msemaji alikuwa ni nani? Al-Imamu Al-Hasan. Kipindi cha Al-Imamu Al-Husain alikuwepo Al-Imamu Al-Husain, alikuwepo Al-Imamu Zainul Abidin, alikuwepo Al-Imamu Al-Baqir, lakini msemaji alikuwa ni nani? Al-Imamu Al-Husain. Kwa hivyo Uislamu kutoka asli mpaka kipindi cha Hussein una msemaji huyu mmoja. Hivyo hivyo Zainul Abidin, Al-Baqir, As-Sadiq, Ar-Ridha, Al-Kadhim, Ar-Ridha, Al-Jawad, Al-Hadi, Al-Askari, Al-Imam Al-Hujja Muhammad Ibn Al-Hasan, ruhi wa arwahi al-alamin liturabi maqdamihi al-fida, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Msemaji alikuwa mmoja. Kipindi cha imamu alipoanza ghaiba ndogo, ghaiba sughra. Ghaiba sughra ni kile kipindi ambacho imamu yupo, lakini yuko chumbani, yuko msikitini, haonani na watu direct moja kwa moja, bali watu wanakuja wanawasiliana na balozi wake. Imamu hakuwa na mabalozi wengi wakati mmoja, la. Imamu yuko katika maficho madogo. Nje alikuwepo nani? Balozi mmoja ambaye ndiyo msemaji wa nani? Ndiyo msemaji wa imamu. Kwa hiyo Imamu al-Hujja akawa na balozi wake wa kwanza. Balozi wa kwanza alipotaka kufa akamwambia usia kwa balozi wa pili. Balozi wa pili akausiwa. Imamu akawa, mashia wakawa wanadili na balozi huyu mmoja kutoka kwa imamu. Balozi wa pili alipotaka kufa akamwambia usia kwa balozi wa tatu. Balozi wa tatu naye akafanyaje? Akausia. Akausia kwa balozi wa tatu. Balozi wa tatu alipotaka kufa akausia kwa balozi wangapi? Kwa balozi wa nne. Balozi wa nne 6 months, miezi 6 kabla ya kufa, imamu akamwambia wewe utakufa baada ya miezi 6. Indana ilmu albalaya wa ilmu almanaya. Ahsante Azim Dewji. Indana ilmu albalaya wa ilmu almanaya. Ahlul Bait wanasema wanayo ilmu ya matatizo na mabalaa. Ahlul Bait wanajua baada mwaka kadhaa litatokea tetemeko la ardhi mahala kadhaa, hilo wanajua. Ahlul Bait wanajua bwana fulani atakufa siku fulani, saa fulani, muda fulani, wanajua. Wanajua. Na ilmu hiyo wamechukua wapi? Wamechukua kutoka kwa kiumbe aliyekamilika, kiumbe ambacho hakikosei wala hakisahau, Kiumbe ambacho kikitajwa lazima kiswaliwe kwa sauti ya nguvu ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yupo shekhe pale anaambia Shekhe Jalala, bwana, maimamu wanajua lini watu watakufa. Vipi bwana? Sasa namwambia hivi, mtu wa kawaida pia anajua lini atakufa na saa ngapi atazikwa. Kisa kizuri cha haraka haraka, unapokwenda tena, sio kisa cha siku nyingi, ni kisa cha miaka michache. Unapokwenda Mombasa, kabla ya kuvuka kivuko kwa waliokwenda Mombasa, ile sehemu inaitwa Likoni. Pale Likoni uko msikiti mpaka leo unaitwa msikiti wa Sheikh Idi. Kaka yake Sheikh Idi anamuelezea baba yangu, Mungu amrehemu, anamuelezea baba yangu msiba wa kaka yake Sheikh Idi. Anamwambia kabla ya kufa Sheikh Idi niliona virozo. Haya vipi? Anasema nilikuwa niko Mombasa nyumbani kwake. Sheikh Idi akaniambia mimi nitakufa usiku wa leo saa kadhaa ndio nitakufa. Sasa wewe, wakati ule hakuna mobile, simu za mikononi. Akamwambia sasa wewe ondoka, nenda Tanga kawape habari ndugu zako, kwa sababu familia yake iko kijiji kinaitwa Kasemeni. Kasemeni. Nendeni mkaseme. Kinaitwa Kasemeni. Sasa kule Kasemeni ndio wako dada zake, dada wa Sheikh Eid. Wako dada zake na wako kaka zake. Akamwambia tena kuzikwa nitazikwa saa kadhaa. Sasa ondoka kabla sijakufa ili uwahi kunizika, kwa sababu ukichelewa utapata nishazikwa. Mimi nitazikwa baada ya dhuhuri, baada ya swala dhuhuri ndio nitazikwa. Sasa nenda haraka kawaambie dada zangu na kaka zangu waje mapema ili wawahi mazishi. Anambia kaka, wewe si ni mzima? Anambia mimi nitakufa leo usiku saa kadhaa. Anatoka uwani anaangalia nyota zile, anasema ndiyo muda ushafika. Shekhe huyo si imamu wala si khalifa wala si mtume. Kweli kaka yule anafuata wasia wa kaka yake, anaondoka Mombasa Likoni usiku, anakuja zake mpaka Kasemeni. Anaambia tena, waambie nimeshakufa, usiwaambie sijakufa, watu waamini. Anatoa habari za msiba wa kaka yake aliyemwacha mzima, aliyemwacha hai. Wanajifunga familia ya Sheikh Idi, wanakwenda kuzika Mombasa mtu ambaye hajakufa. Wanafika Mombasa asubuhi, wanampata Sheikh Idi kweli amekufa, nyumba imejaa watu. Wanauliza amekufa saa ngapi? Wanaambiwa saa kadhaa amekufa Sheikh Idi. Mafu mawe. Watu wanasubiri kuzika. Saa 7 Sheikh Idi anafanyaje? Anazikwa. Kwa hivyo Ali ibn Musa Ridha, gharibul ghuraba, gharibu Tus, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anapomtokea Maamuna al-Abbasi akanyanyua mikono, anamwambia Mungu, ya Rabbi ha ana fi Tus, la ilaha illa Allah. Mungu, hapa nilipo niko Tus, gharibun, nikiwa mgeni. Anamwambia Maamun, lau nikitaka nitakupa habari nani atakuwa ni sababu ya kifo changu, wapi nitauawa na saa ngapi nitakufa na wapi nitazikwa. Lakini Mwenyezi Mungu hatuna tunachokijua isipokuwa alichotusomesha yeye.
Sasa akitokea mtu akituambia Jaafar Sadiq hajui siku ya kufa, atakuwa anatudhulumu. Shekhe Idi alijua. Sasa mifano ninayo mingi tu ya mashekhe wa hapa hapa, ninayo mingi, lakini si mahala pake, lakini si mahala pake. Kwa hivyo maimamu wanajua indahum ilmu lbalaya wa ilmu lmanaya. Sasa alipotaka kufa sasa, balozi wanne Imamu al-Hujja akamwambia usiusie tena, kwa sababu we utakufa baada ya miezi 6. Ukishakufa wewe tayari ghaiba kubra imekusha fanyaje? Imekushaanza. Imamu akatoa maelekezo ya kiakili. Naomba msikilize vizuri. Imamu akatoa maelekezo ya kiakili, akasema mimi nitaingia katika maficho makubwa. Sasa nawaomba muangalie, man kana minal fuqaha, yoyote mtakayempata ambaye ni mwana wa zuoni, sawa sawa, eh? Ni mwana wa zuoni, anajua halali yetu, anajua haramu yetu, sawa sawa, ameacha kuipenda dunia, amepingana na matamanio yake, basi watu wa kawaida wamfuate yeye. Yoyote katika nani? Mafukaha. Yoyote katika mwana wa zuoni anayejua halali yetu, anayejua haramu yetu, watu wa kawaida wamfanyeje? Wamfuate. Ndugu yangu Muislamu, je, kwa maneno haya imamu ameondoa roli ya kichwa kimoja? Ha? Eh? Wengine wanasema naam, wengine wanasema la. Sasa nasema hivi, imamu hajaondoa roli ya kichwa kimoja. Imamu alichokisema, yoyote katika wana wa zuoni ambaye anayejua halali na haramu, nyinyi nendeni akawaelekezeni halali yetu na haramu yetu. Sawa sawa. Roli ya kichwa kimoja imeondolewa kwa maneno hayo? Haijaondoa roli ya kichwa kimoja. Kwa ibara nyingine, imamu anasema kama watakuwepo watu 50, watu wote 50 wanaejua halali ya mtume na haramu ya mtume, Moshi hapa anayo haki ya kuichukua haramu ya mtume na halali ya mtume kwa yoyote katika 50, ndivyo au sivyo? Na mimi ninayo haki ya kuichukua halali ya mtume kwa yoyote katika hawa 50. Sheikh Abdullah naye hivyo hivyo, Sheikh mwingine naye hivyo hivyo, Sheikh mwingine naye hivyo hivyo. Na hapa ndipo utapata roli ya maraji au kazi ya maraji wetu. Kazi ya maraji wetu ni kutuelezea halali ya mtume na kutuelezea haramu ya mtume. Halalu Muhammadin halalun ila yaumil qiyama wa haramuhu haramun ila yaumil qiyama. Kwa hiyo roli ya maraji wetu ni kutueleza halali ni ipi, haramu ni ipi. Roli ya one leader, roli ya leadership, roli ya one head in saha ta'bir, kichwa kimoja haijaondoka kwa maneno ya imamu. Roli haijaondoka kwa maneno ya imamu. Kwa hivyo maraji wawepo, waendelee kuwepo, wala hakuna mtu anawakataza, bali ndiyo uhai wa ushia na mashia kuendelea kubakia maraji. Lakini roli yake, kazi yake ni kutueleza halali ya mtume na haramu ya mtume. Hiyo ndio kazi yao. Na ndiyo maana sasa kulitilia nguvu hili, naomba nikuulize kitu kimoja ili tuwe makini, kwa sababu wako watu hapa wanaosema kwamba la, hawa maraji wote wana wilaya, hawa wote ni viongozi. Sasa inshallah siko katika kutoa darasa ya wilayatul faqih, Kwa sababu siku nikianza kusomesha Wilayatul Faqih itakuwa nyoka amekanyagwa mkia. Darsa za Wilayatul Faqih zikianza kwenye mimbari hii itakuwa ni nyoka amekanyagwa, hazisimami tena. Kwa hiyo hapa siko katika kusomesha Wilayatul Faqih, lakini niko katika kukuweka, kuwatoa watu wasiwasi. Imamu anaposema fa innahum ruwatu hadithina, ruwatu hadithina, wapokezi wa hadithi zetu, wapokezi wengi, wapokezi wa hadithi zetu, kazi yao watuelezee halali yetu na haramu yetu. Roli ya maraji ipo hiyo. Sasa kukuonyesha kwamba roli ya maraji ni kutueleza halali yetu na haramu yetu, na ni wengi, naomba nikuulize maswali yafuatayo. Kama maraji ni viongozi wetu sisi na wana utawala kwetu sisi kama ule utawala wa Mtume, sawa sawa, naomba nikuulize swali. Marja ambaye simfuati mimi, simkali Said Sistani na mkali Said Ali Khamenei. Said Sistani akitoa fatwa, fatwa ile inanihusu mimi? Eh? Hainihusu Sheikh, mimi simkalidi bwana. Mimi simkali Said Sistani. Anapotoa fatwa yake ni haramu kunywa, ha? Kunywa maji ya shairi. Azam anatengeneza maji ya shairi ukiona kama bia, eh? Sistani akitoa fatwa, Mungu amuhafidhi, akisema maji ya shairi ni haramu, mimi simkalidi, na haki ya kufuata fatwa yake? La Sheikh, mimi nafuata fatwa ya Khamenei. Khamenei akiniambia ni haramu, ndiyo ni taklifu yangu kufuata. Tumeelewana vizuri hapo? Hii ni kuonyesha kwamba wao hawana utawala kwetu, amri zao hazituenei sisi, zinawaeneza akina nani? Wale wanaowakalidi. Alafu na kufinua kichwa, sababu nazungumza na wasomi hapa, na kufinua kichwa leo na kufinua kichwa. Naomba nikuulize swali. Mimi nikimuuliza marja Said Sadiq Shirazi, Mungu amrehemu, nikimuuliza Said Sadiq Shirazi, nikamuuliza hivi, Saidna, kule Tanzania kuna vitu vinaitwa vikoba, sawa sawa. Je, vikoba mimi kama Muislam ni halali kushiriki? Naomba nikuulize, Said Sadiq Shirazi ni lazima kujibu au si lazima kujibu? Ha? Si lazima, huwezi kuniambia ni lazima. Iko aya au riwaya inamlazimisha Said Sadiq Shirazi kwamba akiulizwa swali lazima ajibu? Amna shekhe. Imamu amesema anayejua halali yetu na nini na haramu yetu mfuateni. Hadithi haijasema lazima apatikane mtu anajua halali yetu, haijasema. Eh? Naomba salawatu. Lakini naomba swali nikuulize, angekuwa Said Sadiq Shirazi ni kiongozi wa Waislamu duniani, tukamuuliza swali, lazima ajibu au sio lazima? Lazima ajibu, anataka hataki. Si ni qaid? Haiwezekani Ali amesema pale, Ali anauliza swali anasema hajui. La, Ali ni qaid, ni rais, ni zaim, lazima ajibu. Hilo la kwanza. La pili, zuri la kufurahisha. Sasa hili namaliza hapa sasa, nakanyaga kwenye shingo. Mnasoma katika risala amalia, eh? Mwanzo mwanzo mnasoma hivi, yajibu ala kulli mukallafin. Mimi nahafidhi hapa, yajibu, risala amalia hii, eh? Yajibu ala kulli mukallafin lam yablugh rutbata alijtihadi an yakuna mujtahidan au muhtatan au muqallidan, si ndio eh? Risala amalia ukisoma mwanzo tu imeandikwa ni lazima kwa mukallaf muislamu yoyote awe katika hali tatu: ima awe mujtahidi. Mujtahidi maana yake nini? Yani ajue halali yetu na haramu yetu. Au muhtatan. Muhtat maana yake nini? Hii muhtat iondoe. Muhtat yani ni mujtahidi huyo huyo. Hiyo muhtat maana yake ni ijtihadi hiyo hiyo. Uwezi kufanya ihtiyatu kama sio mujtahidi. Kwa hivyo ondoa. Au muqallid. Muqallid yani kufuata, si ndio eh? Swali linakuja. Sisi sote Tanzania tukiwa mujtahidun, tuna ulazima kumfuata mwenzako? Mmeelewa vizuri? Sote Tanzania ikawa kila mmoja amefikia kiwango cha ijtihad. Je, tunayo haki ya mujtahidi huyu kumfuata huyu? Hasa umeona falsafa ya Imamu al-Hujja eh? Imamu aliposema angalieni anayejua halali yetu na haramu yetu mumfuate, lakini mkashajua eh? Mkashajua nyote halali ya Mungu na haramu ya Mungu, mnao kumfuata. Sasa muulizeni imamu, sasa kiongozi ni nani tena? Hatuna kiongozi sisi. Ndiyo pale roli ya maraja haiondoi roli ya waliyul faqih. Naomba salawatu ya nguvu kwa maneno haya ya kiakili na ya kimtazamo mkubwa. Sasa tuje kwenye kumalizia swali letu. Swali linaulizwa sasa, kama tunaye waliyul faqih, ina maana kwa majibu, kwa mazungumzo haya Waislamu bado wameachiwa roli ya kuwa na nani? Kiongozi mmoja. Kiongozi huyu sisi tunamuita waliyul faqih. Na kwa hivi sasa duniani, navaa hili joho vizuri. Kwa hivi sasa duniani, utake usitake, waliyul faqihi ni mmoja na yuko Irani, jina lake ni Said Ali Khamenei hafidhahu Allahu wa raa wa saddada khutaa wa abqa. Huu ni waqi, tutake tusitake, ndiyo waliyul faqih. Na chini wako maraji. Sasa angalia roli ya maraji. Irani waliyul faqih yupo Khamenei. Je, maraji wengine roli yao ipo haipo? Sasa nikutajie maraji ninaowajua wa haraka haraka Irani. Nitataja mpaka waliokufa jana jana tu ambapo walimpata Said Ali Khamenei: Ayatullah Bahjati, Ayatullah Lankarani, Ayatullah Muhammad Hussein Shirazi, Ayatullah Said Sadiq Shirazi, Ayatullah Makarimu Ashirazi, Ayatullah Jannati, Ayatullah Swafi, Ayatullah Wahidul Khurasani, Ayatullah mmoja mdogo mdogo miaka kama 30 hivi sasa, memsahau jina lake, Ayatullah Sheikh Jawad Hassan Zada Amuli. Maraji wangapi hao? Hawa ni wachache. Swali nauliza, je, maraji hawa waliokuwepo Iran wanacheza roli yao ya marjaia au hawachezi? Wanacheza shekh. Wanatoa fatwa zao hawatoi? Sasa nakupa zaidi mzee Salmani, fatwa maktaba kubwa ya Said Sistani haiko Iraki, iko wapi? Iko Irani. Kwa hiyo Irani waliyul faqihi yupo na maraji wanatoa fatwa zao kama kawaida,
Muhammad wa ali Muhammad salam.
wanacheza, wanafanya kazi yao kama kawaida. Ala kulli hal, niishilie hapo. Sasa tumalizie swali letu. Sasa kwa kuwa leo tunaye waliyul faqihi ambaye ndiyo msemaji wa Waislamu, yeye atakapotoa amri na maelekezo ya kwamba gurupu la Daesh Lililopo Musul, Iraki, gurupu la wauaji, gurupu la watu wanaochinja watu, gurupu la watu wasiokuwa na huruma, watu ambao hawajielewi wanafanya nini. Yeye atakapotoa fatwa kwamba Waislamu duniani wasimame kwenda kupigana na Daesh, ni wajibu wa Waislamu duniani kuungana kwenda kupigana na Daesh, kwa sababu ni amri ya nani? Ya waliyu amril muslimin. Napenda ninukuu maneno mazuri ya mmoja katika maulama wakubwa, Ayatullahi Dastaghib, akijulikana ya kwamba ni shahidul mihrab. Ayatullahi Dastaghib wakati wa uhai wa Imam Khomeini kama kiongozi wa Waislamu duniani wa Mashia na Masuni. Hapa Mashia na Masuni nitawaelezea kisa kizuri, eh? Kisa kizuri nitawaelezea cha kufurahisha. Said Dastaghib anasema hivi kwenye moja ya vitabu vyake, anasema lau Imam Khomeini anatoa amri na watu wakaipinga amri hiyo, ni sawa sawa na amri ya kumuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. You know why? Because, kwa sababu wakati wa mitume, mtume alikuwa ndiyo kichwa msemaji. Wakati wa maimamu, imamu mmoja alikuwa ndiyo kichwa msemaji. Na wakati wa kupatikana mafukaha, vile vile kichwa kimoja ndicho kisemaji cha Waislamu. Full stop. Ala kulli hal, nikijibu hili swali kichwa kinawaka moto kwa wilayatul faqih. Maswali mengi yanaingia hapa, mazito mazito. Kwa hivyo amri ya jihad itoke kwa waliyul faqih. Kwa hivyo nikimalizia kwamba kama waliyul faqih ambaye kwa leo hii ni Said Ali Khamenei atatoa amri na maagizo kwamba watu watoke jihad, ni wajibu wa Waislamu mashia na masuni watoke jihad. Tumewahi kuhudhuria kwenye moja ya mikutano ya Iran, ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ulikuwa ni mkutano wa umoja, mkutano wa hizi harakati za Kiislamu duniani, As-Sahwatul Islamia. Mkutano ule ulihudhuriwa ni mamufti na maulamaa 700 kutoka nchi tofauti duniani. Tanzania ikawakilishwa ni watu wawili, ikawakilishwa ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na ikawakilishwa ni chief kadhi wa Tanzania, na upande wa mashia tukawa tuko mashekhe wawili, shekhe mmoja kutoka Arusha, Sheikh Salmani, na huyu mwanafunzi wenu kutoka Dar es Salaam. Tulipomaliza kikao, angalia siku ya ufunguzi wa kikao, pia bi wa ummi, siku ya ufunguzi wa kikao Imamu Khamenei anakuja kufungua mkutano. Sheikh Abdullah, unajua anasindikizwa na kina nani? Imam Khamenei alisindikizwa ni watu wawili, mamufti wawili. Alimu mkubwa wa Kishia yuko upande wa kuume na alimu mkubwa wa Kisuni yuko upande wa kushoto. Wakamleta Imam Khamenei mpaka mbele ya jukwaa. Walipofika mbele ya jukwaa, wale wawili wakarudi zao nyuma. La ilaha illallah. Shekhe, mamufti wasiopungua 700 kwenye ukumbi walisimama, hakuna mtu aliwaambia simame. Mimi ndio mdogo mdogo, tulijikuta sote tunasimama waya. Mwenyewe Khamenei akafika pale akapunga mkono wake, akapunga mkono. Alipopunga mkono tukaanza kulia. Tunalizwa nini hatujui. Shekhe wanaolia ni masuni na mashia, maulama, mamufti. Haiba, hishma, nguvu, ucha Mungu Mwenyezi Mungu aliyompa. Akakaa pale Imam Khamenei. Alipokaa amekaa kwa unyonge, inasoma Quran. Kwa kweli inabidi niseme haki, mimi nililia kwa kweli muda mrefu sana.
Lakini kilio changu kilikuwa kinaniambia huyu mzee, huu utulivu aliyokuwa nayo, huyo imamu wa 12 ana utulivu wa aina gani? Nimelia sana, na si mimi tu, na mashekhe wa Kisuni. Sasa Wairani wana akili kubwa sana mabwana. Sisi mashia walitupanga huku juu juu, mwanzo huku wakawapanga masuni. Imam Khamenei alipomaliza lecture yake anashuka kuja kuwasalimia watu. Masuni ndio walikuwa wanaokimbilia mkono wake na kuubusu na kutabarak na joho lake, na joho lake. Tunajifuta na joho la Imam Khamenei. You know why? Kwa sababu ni naibu wa Imamul Hujja, mwakilishi wake hapa duniani, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mimi sikupata nafasi ya kushika mkono wake. Ni maulama wa Kisuna ndio wanaong'ang'ania wamkamate mkono. Tulipomaliza hapo, sasa namalizia maneno haya mawili. Kwenye kikao akasimama mufti wa Sunni kutoka mji unaoitwa Swaida au Sidon kwa Kifaransa, kusini mwa Lebanon. Akasema maneno yafuatayo na nukuu. Alisema hivi: dunia haiwezi kusimama kama haina kiongozi mmoja na msemaji mmoja. Na mimi nawapa hongera mashia kuwa na kiongozi wao mmoja.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Tulipomaliza hapo, nikaongozana na wale mashekhe wangu kutoka Dar es Salaam wawili, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na chief kadhi wa Tanzania. Sitotaja nani, mmoja wao katika hao wawili akaniambia hivi na nukuu, Shekhe Jalala, kwa nini sisi Waislamu wote Masuni na Mashia hatuungani, akawa Said Ali Khamenei ndiyo kiongozi wetu duniani, na sisi tutabakia na usuni wetu na nyinyi na ushia wenu, lakini kiongozi wetu mmoja ni huyu? Jamani, haitaki swala watu hiyo. Maneno haya haja yasema Shia, ameyasema mmoja kati ya hao watu wawili, ima shekhe mkuu wa Dar es Salaam au chief kadhi wa Tanzania. Ni nani simtaji hapa hadharani, lakini wawili hao. Sasa leo anayekuja kutuambia kwamba kufanya mbinu za kuwa na kiongozi mmoja ni jambo baya, Masuni wenyewe wanafurahia, wanatamani kwamba Khamenei tuwe chini yake. Sasa akipatikana Suni hili Shia analiona hili ni baya, basi Shia huyo wa kushangaza, Shia huyo ni wa kushangaza. Kwa hivyo nasema jihad, kuamrishwa kwa jihad na kupigana kwa jihad pasi na kuwa kiongozi mmoja ni jambo zito na ni jambo haliwezekani. Naam. Swali letu la nne nilipenda nilieleze kwa kirefu kwa sababu kuna wilaya hapo ndani yake. Swali letu la nne, wani alqalam qalam, ahsant. Swali la nne linasema, swali langu ni hivi: ilikuwa asante. Swali linasema kwamba Bibi Khadija ilikuwaje akawa anamiliki mali wakati yeye bado ni binti mdogo? Wadogo pamoja na udogo wao pesa zimejaa wanazo. Huyu muulizaji naomba nimuulize, hivi mtoto wa Baharesa ni tajiri si tajiri?
Tajiri shekhe. Tajiri. Yuko tajiri mmoja hapa katika marafiki zetu, katika watu ambao wanatuunga mkono katika mambo ya futari. Huyu bwana ni tajiri mkubwa sana sana. Mtoto wake nimekwenda naye hija mwaka jana, tulikuwa hapa, ameoa sasa, mnaita honeymoon ya kizungu eh? Honeymoon eh? Asante, honeymoon. Sasa honeymoon akaona ampeleke mwana wapi? Hija. Zile siku za uharusi akampeleka kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo akanusia baba yake, bwana, kuwa na mwanangu bwana yuko huko. Tajiri mkubwa sana sana. Huyu kijana anaitwa Ali, kijana mdogo sana. Yaani mimi ningeoa mapema ningeweza kumzaa. Kijana mdogo sana. Sasa baba naye yuko hai. Huyu baba ana makampuni hapa Tanzania na Dubai. Wakati ninasafiri kwenda juzi juzi nimesafiri sijui kwenda wapi? Wapi? Pakistan, nasahau pia siku hizi. Wakati nasafiri kwenda Pakistan, ndani ya ndege tumekutana na babake. Hii kampuni ni kubwa mno. Hivi tukizungumza, baba hatoi pesa mpaka mtoto aweke saini. Hivi tukizungumza, baba hatoi senti 5 mpaka mtoto afanyeje? Mpaka mtoto aweke saini. Kwa hivyo je, mtoto ni tajiri si tajiri? Kwa hiyo muulizaji wa swali nasema udogo si kipimo cha utajiri na umaskini. Inawezekana ukawa mdogo ukamiliki, na inawezekana ukawa mkubwa na usimiliki hata senti 5, kama ambavyo si tupo hapa ni wakubwa na hatumiliki chochote. Wallahu a'lam. Swali letu la tano. Swali la tano linasema hivi: Shekhe, ni swali tunajua, naomba mtu anisaidie kusomea hebu. Shekhe, naomba usogee msomee. Mwandiko mkali kidogo. Najua si watu tuliosoma madarasa ya saba haya sasa. Samani shekhe, katika Qur'ani Mungu anasema, na akasema Ibrahim kuwaambia baba yake, kumwambia baba yake Azar, waqala Ibrahim li abihi Azar. Na kwa nini Mashia wanapinga kuwa Azar sio baba yake Ibrahim? Ndiyo, Mashia wanapinga kwamba Azar sio baba yake Ibrahim kwa sababu Ibrahim ni mtume wa Mungu. Kwa sababu Ibrahim kwa kuwa ni mtume wa Mungu lazima azaliwe katika kizazi kilichokuwa safi, lazima azaliwe kwenye kizazi kilichokuwa tahara, lazima azaliwe kwenye kizazi ambacho hakiabudu masanamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Quran tukufu, wataqallubuka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako kwenye migongo ya wenye kusujudi. Kwenye migongo maana yake ni nini? Yani kwamba nuru ya mtume ilikuwa ikihama kutoka kwa baba huyu inakwenda kwa baba yule, inatoka mgongoni kwa huyu inakwenda kwa yule, inatoka kwa Abdul Muttalib mpaka ikaja kwa nani? Mpaka ikaja kwa Abdullah. Ni nuru hiyo inahama hapa inakwenda hapa. Mungu anasema ilikuwa inahama kwa kina nani? Fi sajidin, kwa wale wenye kusujudi, ilikuwa ikihama humo. Sasa wenye kusujudi ni akina nani? Ni watu wanaabudu masanamu? La. Kwa hivyo aya hii ni ushahidi wa kutosha ya kwamba baba zake mitume, babu zake mitume walikuwa ni watu ambao hawaabudu masanamu. Na ukirudi kuisoma Barzanji, Sheikh al-Barzanji ambaye ni mmoja katika mashekhe wa Kikadiria na shekhe wa Kisuni kutoka Barzanji, anasemaje wakati anaelezea nuru ya mtume? Anaelezea ya kwamba nuru hii ilikuwa ikitoka fil aslabi shamikha wal arhamil Mutahhara. La. Naam, wal arhamil mutahhara ni kutoka kwenye vizazi. Mwisho anakuwa vizazi vilivyokuwa tahara. Wa badara badruhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalib wa ibnihi Abdullah. Kwa hivyo nuru ilikuwa inahamahama, inatoka kwenye hapa inakwenda pale, inakwenda pale, mpaka mwisho ikaja ikadhihiri kwa Abdullah. Na mwenyewe anasema ya kwamba nuru hii na wazazi wake walikuwa ni mzazi, ni kizazi tahara kutoka kwenye kizazi kingine ambacho ni tahara. Kwa hivyo utapata hata itikadi ya Ahlusunna. Ahlusunna ninavyojua mimi hawaamini ya kwamba baba zake mitume walikuwa wakiabudu masanamu. Ahlusunna imani yao, mama yake mtume alikuwa Muislamu na hakuabudu sanamu. Baba yake mtume alikuwa Muislamu na hakuabudu sanamu. Itikadi ya Kiwahabi wakata suruali, wao itikadi yao ndiyo ya kwamba baba yake mtume alikuwa kafiri, mama yake mtume amekufa kafiri. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba Azar aliyetajwa ndani ya Qur'ani si baba yake Ibrahim, kwa sababu Ibrahim baba yake lazima awe ni mtu tahir, ni awe ni mtu wa tauhid kulingana na itikadi yetu sisi Ahlul Bait, bali itikadi ya Waislamu. Wallahu a'lam. So, nasemaje swali? Swali letu la tano.
Naam, Shekhe, nina swali. Tunajua madereva wanafunga kwa sababu ni kazi zao. Swali langu linakuja hivi: kwa rubani, mfano rubani ameondoka Tanzania saa 2 akafika Urusi saa 7 mchana, anatakiwa kufungua kwa sababu majira yamebadilika?
Sasa nadhania maswali tunaweza kuyafanya maswali mawili, kwamba je, wepesi wa safari za kileo, wepesi wa safari za leo duniani, je, unaondoa sheria ya Mungu aliyoipanga ya kupunguza swala na kutokufunga wakati wa safari au haiondoi? Sawa sawa, labda tuliweke jawabu hilo kwanza, tuliweke swali liwe hivyo. Tukijibu swali hilo tunasema hivi, kwani Mungu alipotoa amri ya kwamba anayesafiri lazima afungue na asifunge, je, Mungu alikuwa anajua ya kwamba zitakuja zama vyombo vya kusafiria vitakuwa ni vyepesi na safari itakuwa si ngumu? Mungu alikuwa anayajua hayo au hayajui? Alikuwa anayajua. Mtume alipofundisha kwamba ni lazima kufungua katika safari, swali linakuja, je, mtume alikuwa anavijua vigezo na wepesi utakaotokea baadaye au alikuwa haujui? Mtume alikuwa anaujua. Lakini pamoja na hayo yote mtume kuyajua, pamoja na hayo yote mtume kuyatambua, bado Mungu aliweka sheria kwamba ukikata masafa ya kilomita 45 kwenda na kurudi lazima ufungue, lazima upunguze swala. Kwa hivyo masala ya kupunguza swala, masala ya kutokufunga safarini hayana mahusiano na wepesi wa safari na ugumu wa safari. Mpaka hapo tumeelewana? Hilo la kwanza. Kwa hivyo atakaposafiri mtu kutoka hapa kwenda Uturuki kwa muda wa masaa 3, akifika Uturuki muda wa kuwa ni msafiri, hana wadhifa wa kuswali swala kamili, wala hana wadhifa wa kufanyaje, wa kufunga akiwa pale Uturuki. Anayo haki ya kufunga Uturuki atakaponuia kukaa Uturuki muda wa siku ngapi? Muda wa siku 10. Hapo ndo ataruhusiwa kufunga. Hili Ni pointi ya kwanza na jawabu la kwanza zuri na la kufurahisha. Pointi ya pili muhimu, tulifanya hivi swali, tulitengeneza hivi. Je, mimi nitakaposafiri kutoka Tanzania, ikawa Tanzania huku jua linakaribia kuchwa, yamebakia masaa mawili ili jua lizame, wabitali na mimi nifanyaje? Nifungue. Nikasafiri kwenda moja kwa moja mpaka Canada. Nimefika Canada naliona jua bado ni saa 6 za mchana, wakati Tanzania nilikonuia kufunga tayari hivi sasa ni usiku, watu wanakula daku. Sawa sawa. Sasa je, mimi nafuata masaa yangu ya Tanzania ili nifungue au nafuata masaa ya Canada niendelee na saumu yangu niwe nimefunga masaa 24 sasa kwa kufuata jua la wapi? Jua la Canada. Aha, sasa kisheria inatakikana ufuate jua la wapi? Jua la Canada, iwe ni masaa 50, iwe ni masaa 26, lazima niende kutokana na jua la Canada. Na hivyo hivyo nijalizie hapa kupanua zaidi fikra na mwanga. Kuna baadhi ya nchi wana masaa 3 ndiyo jua liko wazi, masaa 5 ndiyo jua liko wazi. Kuna baadhi ya nchi wanafunga zaidi ya masaa 18, wengine masaa zaidi ya 18. Je, sheria inasemaje? Na baadhi ya nchi masaa ni zaidi ya 5. Je, hapa ninafanyaje? Taban hapa tunazo kauli mbili muhimu, lakini nadhania hii ni dhana, sina uhakika, lakini kauli ya kwanza ndiyo kauli maarufu zaidi kwa maulama wetu, kwamba nchi ambayo masaa yake ni machache mno, yani masaa 3, 4, 2 ndiyo masaa ya mchana, yani ndiyo jua, kwa sababu unajua vigezo sana, vigezo vya funga ni jua. Sasa kuna mahali pengine ni masaa 2, jua likichomoza basi tayari limekushazama. Sasa je, katika hali hii mimi ninafanyaje? Maulama wetu wengi wanasema uangalie mji uliokuwa karibu ambao unakwenda una masaa yaliyopangika kisawasawa, mji wa karibu ambao una masaa yaliyopangika. Ama kama itakuwa la, masaa yake sio mengi, ni masaa ya kawaida, ni masaa 5 ndio ya kufunga, basi unaweza ukaufuata mji ule ule ambao unakwenda nao. Wallahu a'lam. Swali letu la 8, swali la 7 afwan, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama haitwi marehemu? Ahsan. Anasema kwa nini mtume haitwi marehemu? Yani hatusome tukasema almarhum Muhammad ibn Abdullah. Kwa nini haitwi marehemu? Lakini mimi naomba muulizaji na muuliza, kwa nini Nyerere haitwi marehemu? Nyerere anaitwa marehemu? Anaitwaje? Hayati. Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere haitwi marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unajua kwa nini? Kwa sababu neno marehemu linabeba kumalizika. Huyu ni marehemu, yani huyu ni mtu wa kurehemiwa tu, ni mtu wa kuonewa huruma, hana lake aliloacha duniani. Lakini neno hayati linabeba uhai, kwa maana kwamba Mwalimu Nyerere pamoja na kwamba yupo kaburini, lakini fikra zake, siasa zake, mitazamo yake, maelekezo yake ndiyo bado yanaliendesha taifa la Tanzania. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alipochaguliwa, kabla ya kuanza kazi zake alifanyaje? Au baada ya kuanza, sikumbuki vizuri, alisafiri moja kwa moja mpaka Butiama, akenda kaburini kwa nani? Sio kwa marehemu, Kwa hayati baba wa taifa. Akenda kule, anakwenda kumuomba kutawassal, niite hivyo, anakwenda kutawassal na baba wa taifa ampe hekima zake, busara zake, utulivu wake, ili aweze kuiongoza hii nchi. Na kumbukumbu zangu zinasema alipotoka pale, Mama Maria Nyerere akamkabidhi Biblia, kitabu kitakatifu, ili kiwe dira ya kuiongoza nchi hii. Sawa sawa. Sasa hii ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha kwamba hayat moshi limadha tadhak, ni kuonyesha kwamba mtu aliyekuwa marehemu lake limekwisha, kazi yake ni kurehemiwa, hana kubwa aloliacha, hana kumbukumbu alizoziacha. Lakini mtu kama vile Nyerere ni mtu aliyekuwa hai mpaka leo. Viongozi wanapokhtalifiana katika mambo, mmoja atasema lakini baba wa taifa alisema kadhaa. Ndivyo sivyo? Baba wa taifa, yani kuonyesha kwamba ndiyo kiongozi mpaka leo. Haya, swali letu la taban, sipendi nirefusha zaidi, lakini neno marehemu tulichukulia hivyo, lakini vile vile si haramu akiitwa marhum Muhammad, lakini umekuja na jambo jipya utakuwa. Haya, jayid. Swali la 8 linasema tunaomba utuelekeze taratibu ya kuswali salatul lail kwa utaratibu maalum. Salatul lail kwa utaratibu maalum. Na asante. Kwa haraka haraka tu namwambia muulizaji kwamba salatul lail namna ya kuiswali ni kama ifuatavyo. Unasimama kama kawaida, unanuia kwamba kwanza wakati wake, wakati wa salatu lail, na hili ni muhimu kwa ndugu zetu masuni kama wapo hapa, kwa sababu ndugu zetu masuni mara nyingi wao salatu laili hufikiria ni usiku wa manane. Salatu laili si usiku wa manane. Salatu laili muda wake ni kuanzia nusu ya usiku mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli. Kipindi hiki ndio kipindi cha salatu laili. Kwa hivi sasa kama nitakuwa sikosei, ikifika saa 5:30 au saa 6 tayari muda wa salatu umekusha ingia. Muda huu unaendelea mpaka saa ngapi swala ya asubuhi? Saa 11:30 dakika 29, 27, 29. Ala kulli hal, mimi nasema na nusu, ihtiyat nusu. Kwa hiyo kuanzia saa 6 kamili usiku mpaka saa 11 dakika 25, dakika 20, muda huu wote ni muda wa kuswali salatu laili. Bali katika riwayat salatu laili kila unapoichelewesha ukaifanya kuwa karibu na wakati wa alfajiri, ndiyo thawabu zake ni nyingi zaidi. Umenipata vizuri eh? Salatu laili kila unapoichelewesha ukaileta karibu karibu na salatu, karibu na alfajiri, ndiyo ni muda mzuri zaidi. Yaqub alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam,
Allahumma salli ala Muhammad.
wakati watoto wake walipokosea, wakenda wakamtia Yusuf kisimani, wakenda kuomba msamaha kwa baba yao. Baba akawaambia, nitawatakieni msamaha kwa Mungu. Riwayati zinasema kwamba Yaqub alisubiri mpaka kipindi cha kula daku. Kipindi cha kula daku ni muda gani? Ni muda huu wa saa 10 mpaka 11. Alisubiri mpaka muda ule, ndiyo akanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wanawe wasamehewe, ili wanawe wasamehewe. Kwa hivyo kipindi cha sahar ndiyo kipindi kizuri zaidi. Ndiyo siku ya Ijumaa zimepokelewa ibada nyingi zaidi, na imepokelewa swala hasa, na hii ni mtu atakapokuwa na matatizo yake. Kama unaona una matatizo makubwa yamekukumba, subiri mpaka ufike usiku wa Ijumaa. Sawa sawa, eh? Ikishafika saa 6 kamili iko swala maalumu na dua maalumu ya Imamul Hujja unamuelekea. Ni nyeti na ni muhimu sana, ina athari kubwa na athari nzito.
Sasa salatu laili huo ndio muda wake. Namna ya kuiswali kwa haraka haraka, wa ila kuna mambo mengi ya kufanya. Namna ya kuiswali, muda ya jambo la haraka haraka, utakapoamka kwa ajili ya salatu laili, pale umeamka tu umevumburuka. Ukishavumburuka kitandani, kitu cha kwanza unachotakikana uende chini usujudi sijda shukur. Uende chini usujudi sijda ya kumshukuru Mungu kwamba amekupa nguvu na taufiki ya kuamka kwa ajili ya swala ya usiku. Ukitoka pale unakwenda kujitayarisha sasa, si ndio? Kama ni kuoga, kama ni kuchukua udhu, ni sunna kusoma aya zifuatazo. Ni sunna kusoma aya zifuatazo, aya za fikra. Aya za fikra katika surat inasema wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Mwanzo inaanzaje? Inna fi ahsan Sheikh Miraj, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wama lidh-dhalimina min ansar. Ni sunna kuzisoma kwenye maandalizi yako. Sawa sawa, sio umetoka salatu leo unaanza kugombana na wenzako hapo nje, bwana bwana, shughulika na hizo aya. Unaoga, unasoma hizo aya, unamaliza, unajitia mafuta mazuri, pia perfume nzuri kabisa. Na kama huna pesa nunua perfume ya 1000 inauzwa ile. Usikubali unaswali unanuka jasho. Usikubali. La, unaoga vizuri safi kabisa, unajipaka perfume yako ile, unasimama salatu layl. Kwenye salatu layl rakaa ya kwanza baada ya kunuia kwamba ninaswali salatu layl qurbatan ila Allah ta'ala, Allahu akbar, unasoma suratul Fatiha, alafu unasoma qul ya ayyuhal kafirun. Baada kama kawaida unarukui, ukishamaliza unanyanyuka tena. Rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha unasoma qul huwallahu ahad mara moja. Kama kawaida unaleta kunuti nyepesi tu, alafu unaendelea na rakaa yako ya pili, rakaa yako ya tatu pamoja na rakaa ya nne, ya tano pamoja na rakaa ya sita, ya saba pamoja na rakaa ya nane. Rakaa hizo zote unao uhuru ima wa kusoma qul huwallahu ahad baada ya Fatiha, au unao uhuru wa kusoma sura yoyote unayopenda kwenye Quran au aya zozote. Bali katika mwezi wa Ramadhani ninafurahi zaidi nitakapowaona vijana, naomba msaafu, kwenye salatu laili zao amesimama anaisoma Qur'ani, amejipangia kila siku nitasoma juzuu moja kamili kwenye salatu laili. Wakati amefanyaje? Wakati amesimama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Akipita zile aya za adhabu analia, anatoka machozi, yuko ndani ya salatu layl. Raha raha. Ramadhani ikimalizika, ndani ya salatu laili umekamilisha msahafu mzima. Siku ya mwisho ile, siku ya mwisho kwenye kunuti yako ya mwisho, unaona eh? Tena mafungua hadithi nasema hapa, wayustahabbu albukau ma'al qiraa, ni sunna kulia wakati mtu unaisoma Quran, bi an yataammala ma fil Quran, kwa kuzingatia viaga, adhabu zinazozunguzwa. Hii haina dua bwana. Ipo dua. Siku yako ya mwisho unasoma kwenye kunuti yako ya mwisho unamalizia Bismillahir Rahmanir Rahim Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Unaleta kunuti sasa ya khitmatul Quran.
Allahumma arhamni bilquran waj'alhu li imaman wa nura wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirni minhu ma nasit wa 'alli minhu ma jahilt warzuqni tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu li hujjatan ya rabbal alamin. Raha Sheikh, raha. Umemaliza msahafu wako katika salatul layl. Kwa hiyo una uhuru katika rakaa nyingine zilizobakia. Ukifika rakaa ya 9 na rakaa ya 10, rakaa hizi unanuia shafi'i. Sawa sawa, unanuia shafi'i. Na swali rakaa mbili za shafi'i qurbatan ila Allah ta'ala. Katika rakaa mbili hizo, sawa sawa, eh? Katika rakaa mbili hizo, rakaa ya kwanza unasoma qul a'udhu birabbil falaq, rakaa ya pili qul a'udhu birabbin nas. Lakini rakaa mbili hizi hazina kunuti. Sawa sawa. Shamaliza, unatoa salamu kama kawaida, unaingia kwenye rakaa yako ya mwisho ya witri, ambayo nia yake ni kwamba ninaswali rakaa ya witri qurbatan ila Allah. Rakaa ya witri hii unanuia, baada ya kunuia unasoma suratul Fatiha. Baada ya Fatiha unasoma qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ukishamaliza unaleta kunuti kama kawaida. Ukishamaliza kunuti yako unaweza kurukui. Baada ya kurukui ukinyanyuka unaleta kunuti nyingine. Baada ya kunuti nyingine ni sunna pale kusema yafuatayo: astaghfirullah wa atubu ilai mara 70. Astajiru billahi minan nar, Mungu nakuomba unikinge na moto mara ngapi? Mara 7. Ni sunna vile vile kusema afwaka afwaka afwak mara 300, afwan, mara 300. Sasa afwak unazifanyaje? Chukua tasbihi yako sawa sawa, eh? Mkono mmoja uweke unaomba, mkono wa kushoto isabu tasbihi. Kamata tasbihi. Tasbihi pamoja na vile vidude vyake virefu virefu inafika ngapi? Inafika 100, si ndio eh? 101. Sasa wewe fanyaje? Wewe kamata ile tasbihi. Ukishakamata kila kidude kimoja, lete afwa katatu. Afwaka afwaka afwak, kamata kimoja. Sawa sawa. Afwaka afwaka afwak, kamata kimoja. Sawa sawa. Sheikh, naomba nipe tasbihi nionyeshe kidogo. Hii hapa tasbihi. Umeona? Vidude hivi hapa. Sasa hivi pia vihesabu. Sasa ninakwenda hapa. Afwaka afwaka, ngoja nishike hivi. Afwaka afwaka afwak, tatu eh? Afwaka afwaka afwak, tatu. Afwaka afwaka afwak, tatu. Ukizunguka yote itakuwa ngapi? Tayari umeshapata 300. Sawa sawa? Tayari umeshapata 100. Sawa sawa? 300 kwa wepesi kabisa. Ni sunna vile vile kuwaombea Mungu waumini 40 waliokuwa hai na waliokufa. Waumini 40 waliokuwa hai na waliotangulia mbele za haki. Kwa kusemaje? Kwa kusema Allahumma ghfir li fulan, au sema Kiswahili, au kama ni Mzaramu sema Kizaramu. Mungu msamehe Bwana Abdalla, muondolee matatizo yake. Mungu msamehe Sheikh Jalala, muondolee matatizo yake. Mungu msamehe Bwana Muhammad, muondolee matatizo yake. Mungu msamehe fulani, Mungu msamehe Bwana Ali, Mungu msamehe mzee fulani. Sawa sawa? 40. Swali linakuja. Ehe, ukifika kwa Khomeini utasemaje? Mungu msamehe Khomeini. Eh? Mungu msamehe Khomeini. Ayatullah El-Kulbaigani ambaye ndio alimswalia al-Imamu al-Khomeini, alipofika kwenye kile kipengere cha Kwenye kipengele hiki cha tunapomswalia maiti kuna kile kipengele Allahumma ighfir lihadha almait, alishindwa kukitamka. Mungu msamehe huyu. Sasa mimi ninavyoona kwa adabu za ilmu na kwa adabu za takwa, huwezi ukakaa ukasema Mungu msamehe Saidina Muhammad, msamehe Saidina Muhammad, Mungu msamehe Saidina Ali. Nzito. Sasa mimi ninavyofanya neno zuri la kulibadilisha, mimi ninavyofanya sasa neno zuri la kulibadilisha, Mungu Allahumma ghufranak ala Sayyid al-Khui, yani Sayyid al-Khui Allahumma ighfir lahu, Al-Allama an-Naini, Al-Allama al-Mamaqani, Al-Allama al-Mazandarani, Al-Allama Ayatullah al-Burujudi. Shekhe hao unaambia Allahumma ghfir li Shekhe Burujudi? La, mimi nikisema nasema Allahumma ghufranak ala Shekhe Burujudi, Allahumma ghufranak ala al-Imam al-Khamenei, Allahumma ghufranak ala as-Sayyid al-Khomeini. Mungu msamaha wako, sio Mungu msamehe. Mungu ghufranak, Mungu msamaha wako. Kwa hivyo almuhimu ni kwamba tunawatakia msamaha waumini 40. Baada ya kumaliza hapo, kama kawaida una sujudi. Baada ya kumaliza swala yako ya witri, ni sunna kuleta tasbihatu zahara, Allahu akbar mara 34, alhamdulillah 33, subhanallah 33. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu ametupa taufik ya kuweza kupunguza kidogo maswali tuliyokuwa nayo, na nilikuwa ningeomba vile vile kwamba kesho vile vile tuifanye siku ya maswali tu, ili tumalize maswali yote haya. Kesho kutwa ndo tuendelee na jalsa yetu na darasa yetu, kwa sababu maswali nayo vile vile ni muhimu, yanaleta ilmu na changamoto nyingi na tofauti. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinabah, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Salawat.